Kutokana na Imamu Shafi'i rahimahullah kuhusiana vipi jambo la kusafirisha mayit kutoka mji kwenda mji mwingine, akasema Imamu Shafi'i rahimahullah, la uhibbu, yani mimi sipendi jambo la kusafirisha maiti kutoka mji kwenda mji mwingine, ni jambo ambalo Imamu Shafi'i hapendi. Na kwa hili Imamu al-Baghawi amesema yukrahu naqluhu, ni karaha kuihamisha mayit, kuisafirisha mayit. Anasema hii jambo ni karaha, kwamba haipendezi kuisafirisha mayit. Na wengine katika ahlul ilmu amenukuu kwamba ni haramu kuisafirisha, kama alivyosema Qadhi Imam Qadhi Hussein Abul Faraj rahimahullah, akasema yuhram dhalik, kuisafirisha maiti ni haramu. Wako wanukuu hivyo, ikimaanisha kwa kauli hizi ima ni jambo ambalo halipendezi kama kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah, au ni karaha kama alivyonukuu Imamu al-Baghawi, au ni haramu kama alivyonukuu Imam ad-Darimi rahimahullah. Imamu ad-Darimi rahmatullah alayhi anasema ni haramu. Na Imamu an-Nawawi rahmatullahi alayhi, kama ilivyokuja maelezo katika kitabu chake Al-Azkar juu ya mlango huu wa kusafirisha mayit, akaeleza mbali ya kuipendezi, lakini kumsafirisha mayit inapelekea kuvunja heshima ya maiti huyo, yanavunja heshima ya mayit, jambo la kumsafirisha kutoka sehemu kwenda sehemu. Ingawa wapo baadhi ya watu wao wanapokufa wanaona kule kuisafirisha ndio heshima. Hii kwa akili yako, si kwa akili ya sheria ya Uislamu. Akili yako wewe, familia yako, kabila yako, watu wa mji wako, kijiji chako ndo kinaona kusafirisha maiti hii ni heshima, lakini dini ya Uislamu inahesabu kuisafirisha maiti ni kumvunjia heshima maiti. Unamvunjia heshima, unamkosesha haki zake. Muda kwa akifa, fanya haraka kuzikwa. Wewe unasafisha, unaichelewesha, unainyima haki ya maiti. Ni haki yake kuzikwa haraka. Kwa unaposafirisha inakosa haki yake maiti. Kuna kheri ambayo iko ndani ya kabri, kama ni mtu wa kheri, na kama ni mtu mwovu mnaendelea kukaa na shari, mnahangaika nayo. Umetoka nayo Dar es Salaam wapeleka Tanga, wengine wapeleka Kondoa, wengine Zanzibar, maeneo maarufu ya kusafirisha maiti uliyotaja. Haya ndio maeneo maarufu kwa Waislamu. Maiti ikifa, Mtanga apelekwe Tanga, Mzaramo apelekwe Uzaramuni, Mrangi apelekwe Kondoa, Mdigo Tanga kwao na Wasambaa kwao huko wanachangishana mchango mikubwa mikubwa, Wasambaa kupeleka Usambani watu wao. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiko kinyume na Uislamu. Ibaki kwamba watu waseme tunadumisha mila kwa lugha hii, kwamba hii ni mila yetu, tunadumisha mila. Kama tunadumisha mila, dumisha mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mila ambayo Allah tabaraka wa taala ametuhusia. Thumma auhaina ilaika an tabi millata Ibrahima hanifa, tumewahusia Allah anasema tumepeleka wahi kwako Muhammad, fata mwenendo wa Nabii Ibrahim, mwenendo wa Nabii Ibrahim ambao ni hanif, uliojielekeza katika Uislamu sahihi, uko mbali na mikhalafat na mambo ya shirki. Kwa ili Waislamu tusiingie katika mikhalafat, tujitahidi na hili nalo kujirekebisha, ingawa ni gumu, hususan limeshikwa na wazee katika baadhi ya familia. Wazee kwa waliotoa kisa, mzee anasema dhambi nitabeba mimi, usinipe aya wala hadithi, kama dhambi nitabeba mimi, mtoto wangu mleteni nizike huko kijijini. Kwa wazee wakati mwingine wanatia utabu katika watu kushikamana na Uislamu, kwa sababu wao ndio wasimamiaji wa familia. Tunaleta kauli kama hiyo. Mwingine analisha radhi kabisa, kama hamtamleta siko radhi, wote hamna radhi zangu. Kwa mtu anaogopa atakosa radhi ya baba mathalan au ya mama. Kwa kila hali turudi katika Uislamu sahihi. Haya mengine tuliyazoea kwa kinyume na Uislamu, haya kwa kinyume. Usahihi, mtu anapokufa azikwe sehemu ambayo amefia, kama unavyoona nukuu za ahlul ilm katika hilo.